Zoea kusema kubishana na wanadama, sijuti na sitajutia. Mama mwenye nyumba, shikamoo.
We koma wewe. Salamu nazozijua mimi ni mbili tu, za saa hizi na mambo. Hiyo shikamoo kamsalimia mama yako huko kijijini.
Na kusikitikia kwa kujifanya mtoto mdogo wakati kilomita zishasoma. Unakataa shikamoo, watu wazima wenzako wanasuka mikeka na kuuza samaki. Wewe unakataa kubwa. Lo, una haya mtambia pabaya. Una kazi, una basi. Umri ushakuendea. Sema na umri wako. Lo, ukaa kwa kutulia. Umri ushakuendea hadi hadi.
We koma. Haya mtu mzima nimemzaa bibi yako, mama yako au shangazi yako kijijini kwenu. Kila siku mtu mzima mtu mzima. Unikome. Tena unikome, usinizoe na hapa unaishi kwangu.
Ndio nikome kidogo kidogo hadi uzoe. Nikukome kwa lipi? Umwambie kibenteni yako ndio akukome huko. Eti unakaza kukifungia kibenteni cha watu kwa ndani kitoto cha watu, utakibemenda kitoto cha watu. Mtu mzima maziwa ashastaafu bado unabusti tu unakaza kukinyosha kibenteni cha watu. Eh? Utakuja kupewa kesi wewe kwa kibenteni cha watu humo ndani. Na wewe nakwambia yananiuma.
Sasa nakuuma kibenteni ndugu yako, kaka yako au mwanao. Tafuta nayo kibenteni wako umlee kama unaona rahisi. Tena usinifuatilie.
Umri ushakuendea maskini ya Mungu. Ukae utulie, eh? Tuache sisi watoto wa 2000 saizi tutambe, tujifarague.
Oh, vipi jamani? Wewe kinachokuuma nini hasa mimi kuwa na kibenteni? Tafuta na wewe wa kwako mlee kama rahisi.
Acha kujirogosha mtu mzima wewe, muone vile kazi kulea benteni tu. Mtoto watu utakuja kumbementa humo ndani. Lo! Una haya?
Sasa nikimzaa kibenteni, kio kibenteni anakuuma nini? Kaka yako yule wewe mpaka ikuume.
Ndio uache kulea benteni, tafuta saizi yako utakuja kumuua mtoto wa watu.
Mbona makasiriko na maisha ya watu?
Mama mwenye nyumba girl.
Wewe vipi?
Mbele ya vibenteni girl. Hiyo pepe pepe.
Wengine kwa supu tu.
Una haya kazi kubementa vitoto vya watu. Tafuta saizi yako mama mwenye nyumba. Pungasese. Punga. Pungasese.
Sasa kibenteni wangu, bebi wangu, kipenzi changu cha roho, naomba unawe.
Ah, na leo na njaa sio mchezo hizi hapa.
Nawa, nawa ule.
Wewe umeelekea nini mke wangu?
Hapa kuna vichips hivi. Nimetoka kutinduana huko na mchati wangu kwa ajili yako. Yaani napambana kwa ajili yako. Na nishashiba huko. Yaani hiki ni cha kwako.
Okay.
Kwa hiyo kula mpenzi wangu pate nguvu, maana huyo mchati mwenyewe huyo kimoja tayari hana hata nguvu, wewe ndio unayekutegemea, unayenipa raha. Kwa hiyo kula baby, kula eh.
Unajua tena. Sinaga maneno mengi. Sasa hata kinywaji hamna.
Wewe kula baby, kinywaji sasa hivi nitakuletea. Kula.
Usokaa chini ukampikia kibenteni wako kala kashiba. We msungu wa mkoani wewe unashindwa kumpikia kibenteni wa watu, utakuja kumua kibenteni huyo. Eh? Monile mpikie kibenteni wako eh. Makange pale eh. Rosti la maini, vichapati, vimaemai. Adambwele ashibe eh. Kibenteni kula ushibe, kazi yako ngumu.
Kwa hiyo wewe kama wewe ungekuwepo kungwi hodari, ungepata mwanaume wa kumpikia humo ndani. Maana mpaka sura inakomaa, sijawahi kuona kama umekuja na bwana. Alafu mimi kupika sio shida zangu. Natafuta hela kwa nguvu zangu, kwa jasho langu. Nampa bebi wangu ninachojisikia mimi. Kupika sio lazima, sio shida zangu mimi kucheza na moto. Nimemnunulia chakula hiki anakula.
Hebu muone huyo kaka watu walivyokonda. Kanyauka kama ndimwe mwisho gengeni kwa ajili yako. Eh, mtu mzima kishetu umeamua kumlea basi mtoto wa watu. Mlee kwa mahaba. Mlee wewe uone wa mama wenzako, mishangazi wenzako wanatia maokoto. Sasa mwangalia kaka watu. Kapauka nakwambia kanyauka eh. Sio sketi sio blouse nakwambia.
Eh, we dada, we dada. Dada, dada.
We
Koma, tena koma. Mimi nani?
kelele naongea na mwenye mbwa, siongei na mbwa.
Baby, naomba ule.
Tena unikome kidogo kidogo hadi uzoee kibenteni. Unikome unaona kama mdudu wa soliwa nakwambia. Naongea na mwenye mbwa.
Pungasese naomba ukome, maana naona unipanda kichwani. Kwanza koma kumuita bwanangu mbwa. Huyu sio level zako. Sio type yako. Sio, unanielewa? Koma kumuita bwanangu mbwa. Mbwa mwenyewe uliokaa hapo unabweka kwa ajili ya mapenzi ya watu. Huoni haya eh?
Sasa nikwambiaje? Mbwa wewe hapo mama mwenye nyumba, mbwa kibenteni wako, mbwa familia yako, mbwa mpaka upukupuku wenu.
We dada. Dada, dada, dada.
Utakunaambia nini wewe? Nini?
Baby. Afu kwani tusihame hapa lakini? Eh?
Nyumba yangu ni yame. Yaani nyumba yangu ni yame kwa sababu ya huyu chokola.
Muone alipopata muhaho.
Basi muhamishe basi kama ndio hivyo, kumbe yaani kumbe mtu mwenyewe umekuja kupanga hapa.
Yaani hapa siwezi kuama nakwambia, na siwezi kumiliki kuchafua moyoni, lazima niwaambie ukweli. Alafu kibenteni usi kama mama yako huyu, tafuta saizi utakuja kufia kifuani bure kwa mama zako.
Wewe dada, dada tena koma. Mama kanza.
Tena tuanzie hapo hapo, una kadi yangu ya kliniki, unajua umri wangu. Mpaka uniite mama. Kila siku kunikomaza ndani mama mtu mzima mtu mzima, unikome.
Kwanza mama mwenye nyumba, mimi niwe nakaja kwa kliniki, mimi nimekuwa dokta, mimi ndio nilomzalisha mama yako.
Huyu ana njaa.
Nakwambiaje? Haya maneno nilokuambia yamebaruza kwenye mshono. Kwa hiyo hapo ndio maana umepata lutwitwi. Habari mimi nasema nikwambie, nakwambia. Wewe una kazi ya kumlea mtoto wa watu. Mrudishe kijijini huyo mtoto wa watu. Kama ana kazi ya kufanya basi mtafutie kazi, sio kumbementa kila siku mundani.
Baby mkula. Kwani mbona napata makasiriko sana na maisha yangu? Kuniingilia mapenzi yangu na kibenteni wangu kila siku. Wewe unataka nini kwenye mapenzi yangu? Alafu wewe utahama humu.
Bora ufanye hivyo hivyo baby. Bora uhame.
Sio shida zangu, mimi naishi kwa kodi yangu hapa. Eh? Na mama wa nyumba ungekuwa unajielewa ungemnunulia huyo kibenteni chips yai hapo, chips mishikaki, kula hizo chips kavu hizo zikabeko. Mshenzi mshenzinyo eh. Ile mama mwenyewe tena kibenteni nakwambia umepapagawa papagila. Wewe kibenteni wenzako kwa wana enjoy, wanapelekwa Zanzibar, wanafanyiwa wanapelekwa wanapanda mahayati, itakuwa wewe hapo nakwambia.
Muone miguu kama spoko. Unapenda kuzoea watu hapa.
Achana naye. Ovyo.
Au ujala, una njaa itakuwa wewe.
Ana njaa.
Njoo ule basi kama vipi?
Pungasese, punga, pungasese. Tusifanyane kama watoto wadogo. Mama mwenye nyumba furaha apate tupate sisi wapangaji. Eh, na mara nasikia ataje vitu vya kwao huko, mara Msata Chalinze. Raha za kwake yeye, shida tupate sisi. Wa mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Punguza kelele jamani, punguza milio, sauti ya mahaba yenyewe una mahidia, yani sauti yenyewe inavyokoroma nakwambia kama gari la mkali napandisha mlima, una sauti ya mahaba unatupigia kelele bwana kwa wapangaji.
Baby hebu achana naye. Achana naye bwana baby, nipe tena bwana. Mimi nataka tena.
Tena jamani, wewe mama mwenye nyumba unajitafutia kesi wewe. Kibenteni mwenyewe umemlisha chips kavu huyo. Alafu tena unataka tena mahidiha, ndio maana ananyauka huyo kibenteni. Kuanzia morning hadi jioni ile mnatinduana tu. Shida tunapata sio kwa wapangaji.
Pungase, hebu toka. Toka hapo Pungasese.
Ah, punguza milio bwana, punguza milio mama mwenye nyumba.
Hebu toka huko.
Kibenteni, kibenteni kula ushibe, kazi yako ngumu. Ha? Uwe mama mwenye nyumba atakuwa maidiha. Lo. Mama mwenye nyumba punguza milio, punguza milio, tutakuwa tulipi kodi. Lo, hapana kwa kweli.
Eh, wewe dada nakusikiliza.
Usinishike mie. Mtoto mdogo unatembea na mimama mitu mizima mikurumbembe ambayo hata mama yako umri wake haufiki. Ujistukiwe una haya. Iko usitafute size hiyo. Watu wa kuendana nao. Unaendana unatembea na limama lile likubwa lijitu zima litakuja kukupa laana lile. Ndio maana wewe riski zako zimekuwa ngumu kwa sababu unajitafutia laana hata usizokuwa nazo. Tafuta size hiyo.
Hivyo unajua? Hivyo unajua unachoongea hata ukijui eh? Kwanza sasa hivi ngoja nikwambie kitu. Ili mama limetoka kunipa hela, limetoka shopping. Hapa ninapokuambia hapa, nimejaza minguo ya kwenda hivi. Wewe uone ninavyoshine kwa ajili ya mama, afu tunasema eti kwamba linanipotea riziki. Anapotea riziki au ndo anapoteza riziki? Kwanza wewe unataka uame pale. Na unaongeongea sana.
Niame kama nani kisha mtaa ulokosa mtaa. Niame kama nani wewe?
Ha?
Unauliza na lutwitwi. Nakwambiaje? Yaani mimi lazima ni hiki ninachowaambia hiki sio kama ndo nitanyamaza. Na mbaya zaidi yule mama mtu mzima, yule mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja ndo anazidi kunikorofua roho yangu. Mtu mzima umri umemwendea tafadhali mpige zimemuishia, alafu anajifanya mtoto mdogo. Na wewe tu una support. Sio mtoto mdogo, mtoto mdogo hapa kati bibi mtu mzima yule. Tafuta size hiyo kijana.
Sasa wewe unaweza kuongea na mwenye nyumba? Mimi mwenye nyumba mimi ndo namtibia mimi. Mimi ndo nampa starehe. Na ndio maana mimi nafanya mashopping ya kutosha. Naona milele la kutoka. Sijui ni huo wivu au bwana wako akufanyia hata shopping. Maisha
Mashopping ya kutosha. Mashopping ya kutosha fela zaidi za wanaume wenzako. Hivyo wewe uone haya, kuna jela na guest mjini hapa. Tafuta hela, tafuta kazi ufanye kazi. Hiyo kazi unayofanya hiyo ya kuchungulia watu wazima ambao hata umri mama yako hawajafika, unajifedhesha na unajitafutia laana ambazo sio zaliwa nazo. Nakwambia kijana, tafuta kazi ufanye mjini hapa. Utakuja kupaka mafuta. Nakwambia.
wewe usinitishie. Kazi ndio ile pale, kazi ndio pale. Wewe uone mama anazidi kupendeza kwa ajili yangu. Nampa starehe anayotaka yeye. Huu mtu mimi nampa huu mtu. Afu niambie nitafute kazi. Hii ndio kazi ninayojua mimi sasa mjini hapa. Si ndio watoto wa mjini.
Ndo kazi unayojua eh. Tupo hapa nakwambia. Yaani wewe usipopaka futa wewe mjini hapa, niite mbwa niko hapa nakwambia natembea. Nipo hapa nakwambia si nipo hapa. Unapenda vya bure. Tafuta size hiyo kijana. Lo, yaani wewe unashinda kutafuta watoto ya 2000, watu wa kuendana nao, unaenda kutembea na jamaa litu zima lile, mtu ana jasho la mwaka 1999 miaka ya nyuma huko kabisa. Jasho la miaka 1220. Jasho analo hilo, lakini wewe umeenda kutembea na mtu wa namna hiyo. Unajitafutia laana sio usizokuwa nazo.
Hivi wewe dada unajua mimi sikuelewi unajua. Kwa sababu naona tu maneno maneno yanajirudia rudia eh. Point yako ni nini?
Abirashimlodolile.
Kibenteni girl.
Oh, ushachanganyikiwa sio bure.
Wa kutembea na watu wazima girl.
Ah, hebu ondoka, hebu ondoka zako.
Bwana girl.
Ah.
Kibenteni girl. Lo, tafuta kazi mjini hapa ufanye mtoto wa kiume.
Safari unahama. Safari unahama wewe. Safari unahama, nitafanya kila njia uhame.
Ni ama wakati naishi kwa kodi yangu bwana, usinitishe wewe.
Utahama, utahama tu.
Yaani hata mshipakalia haunishtuki.
Hebu muone.
Yaani pambe tu niko lele lele.
Ah, eh.
Habari unayo?
Huyo. Huyo.
Vestina, kuna vitu vinaniumiza, vinanikereketa nafsi yangu. Nikasema hivi siwezi kuvikalia kimya. Nimetoka huko mguu moto mguu jivu, nikasema ngoja niende kwa Vestina nikamwambie, nikampe mchapo.
Kitu gani hicho? Maana siku zote nakuitaga hapa nakuona kule pungasese. Njoo nisalimie shoga yangu. Ah, nakuja nakuja, sijui unawaigi kwa bwana wako nashangaa leo. Ehe, vipi kwema huko hamjambo?
Mahidiha, yani kwa hakuna heri wala hakuna usalama. Ninavyokuambia dada yako anafanya mambo meusi. Dada yako pale anamfuga kibenteni nakwambia.
Nini?
Unauliza unalutwitwi.
Wewe unaita masiara.
Mimi sina kwambia. Mimi sinajua nakaa chumba hiki, dada yako anakaa chumba hiki, mmenipangisha kwenye nyumba yenu ile, nyumba yenu ya ulisi. Sasa dada yako nakwambia anamfuga kibenteni mama. Akirudi kwa mara anamletea zawadi, mara anamletea vinguo, na sio nguo za mtumba, nguo hizo za viwango vya bombadia, mara anamletea simu. Ninavyokuambia kibenteni pale kaja na kiswaswadu, lakini mpaka leo hii ninavyokuambia kamnunulia tambo.
We.
Ana iPhone.
Basi usiongee sana. Kumbe ndio maana dadangu siku hizi kawa mbabaifu. Unajua nini pungasese? Sisi tuna nyumba Mbagala, Gongo la Mboto na ile pale unaiona. Kumbe ndio maana basi mimi nikawa namwambiaje? Dada, nitumie basi hela ya kodi, si tunagawanaga. Lakini yeye kila siku, oh mdogo wangu, sijui nyumba imeenda na mafuriko, sijui nyumba ya Mbagala, sijui inahitaji matengenezo, hela yote nimetumia kule. Kumbe mwenzangu anafuga watu, amekuwa mchawi anafuga misukule. Basi sawa.
Unauliza unalutwitwi na sijamaliza nakwambia. Kibenteni kuanzia monile hadi jioni anajifungia ndani kule. Ni mitinduo tu, ni mitinduo tu.
Jamani, mbona hizi laana?
Akitoka mara kadolila kipaseli. Sijamaliza Vestina, tulia nakwambia. Kibenteni anakuja pale mweusi te. Mweusi kama ukuta jiko, lakini ninavyokuambia kanunuliwa virosheni mama. Eh? Amekuwa mweupe pe, yani yupo hivi kibenteni sasa hivi. Amenunuliwa losheni, anajikrim ninavyokuambia kibenteni yuko lele lele.
We. Sasa sikiza nikwambie kitu. Huyu mimi sikubali, huyu mimi nadili naye. Kama anataka kufuga vibenteni aondoke na kibenteni chake akajenge kwake, lakini sio kuleta laana kwenye nyumba ya babangu mimi mzazi. Babangu mimi kajenga pale anahangaika afu aje afuge watu.
Na hivi ninavyokuambia wakati nakuja huku kwako nimekutana na kibenteni. Kibenteni anatamba Vestina. Ametoka kufanya shopping.
We. Shopping?
Kabeba begi, begi lina minguo mwagalo mwagalo ninavyokuambia.
We punga sasa usinitanie. Afanye shopping wakati mimi nina shida na hela. Mwanangu kafukuzwa shule juzi kwa sababu sina hata 100,000. Yeye kumbe hela anatoa anafanya wanaume shopping. Twende huko huko shoga yangu. Asante kwa taarifa.
Twende tutoke hapa jaja.
Yaani nakwambiaje?
Tukifika pale unatangulia unaenda kumchamba afu mimi nakuja nyuma yako.
Yaani wewe. Hivi dada, hivi unachokifanya ni sawa kweli? Yaani siku zote unaniambia kwamba oh, mdogo wangu hela ilotoka, sijui nafanyia marekebisho nyumba ya Mbagala, sijui nyumba ya wapi, kumbe unafuga vibenteni. Sasa sikia, nataka hela. Umenielewa eh? Baba yangu mimi hakuhangaika ili wewe ule wanaume. Roho una taa aibu. Mimi nipe hela niondoke zangu.
Yaani unavyoongea utafikiri unajua hata bei ya tofali ilikuwa shilingi ngapi.
Wewe unajua?
Kwa mimi nilikuwa navaa kwanza nataka niende kwa bwanangu kwa.
Wewe unajua?
Nisikilize basi, acha kunipiga makelele kama mlevi, umesikia?
Jamani mimi nitambaluza huyu jamani, mimi na hasira. Yaani wewe kweli unachukua hela unampa mwanaume usahau kweli? Ala, una mapungufu wewe.
Kwa hiyo wewe umekuja ili unichambe, umekuja ili nikupe hela au umekuja ili kuongelea mapenzi yako?
Nimekuja hapa kwa vyote. Yaani hapa unapoona hapa full package nimekamilika. Nataka hela na pia hiyo kibenteni chako peleka huko kajenge. Sio unaleta laana kwenye nyumba ya baba yetu mzazi. Wewe vipi wewe? Toa hela wewe.
Au unafanya mpaka nicheke.
Wenzio tunadanga tunapewa na wanaume hela, wewe unatoa hela unampa mwanaume. Wewe una akili wewe? Una akili wewe? Muone mtu mzima ovyo.
Sasa kama unadanga unapewa hela na wanaume hazikutoshi mpaka uje hapa kunipiga kelele. Kwa hiyo mimi hebu nisikilize basi.
Kajenge yako ndio umpe wewe kibenteni.
Nisikilize basi, acha kunipiga makelele. Mimi niache kumpa bwanangu hela ninunulie nguo kibenteni wangu ananipa mahaba eti nije nikupe wewe hela. Kumbe una mabwana wanakuhonga hazikutoshi mpaka wataka na hii.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Jenga nyumba yako ndo umhudumie kibenteni wako. Sio nyumba ya ulisi aliyotengeneza babangu mimi. Upo. Tena unaweza nikakufukuza sasa hivi ukaondoka. Kwanza mbagu aje kuachia ulisi wewe.
Kumbe unachekesha.
Kwenye ulisi niliandikwa mimi.
Kumbe unachekesha.
Sasa nakwambia je, naomba hela. La sivyo bebe bwana wako muondoke. Yaani hapo sitaki hata kuona, yaani nina hasira, yaani punga sasa kafanya jambo la maana.
Ah, kumbe pungasese ndo kakuwasha. Sasa huyo pungasese kakuponza na kakuongopea. Maana yake mwenyewe kashanishinda.
Hana cha kunifanya. Kwa hiyo kama mjinga mwenzio mmekutana mmejazana ujinga, hapa ndo umefika. Sijui umenielewa? Sina hela kukupa. Kibenteni simuachi. Na hapa ninaponiona naenda kuvaa nguo, nataka nikafanyia shopping kibenteni wangu. Sina cha kukusaidia.
Sasa pungasese sio mjinga, mjinga wewe mwanamke mzima unaacha kuhudumiwa na mwanaume, unachukua kitoto unakilea, unampa hela tena jasho la babako mzazi.
Mpaka wewe.
Wewe ndio mjinga. Pungasese ana akili tena sawa sawa. Umeelewa? Hapa unaondoka.
Niliyokuambia umeona? Mambo ni kwa ushahidi.
Nimeona shoga, nimeona. Huyu mtoto ana akili kweli.
Acha ubabaifu, acha kulea wanaume. Mpe mdogo wako hela ya kodi, kumbe hela ya kodi hela za Mbagala unachukua mama, hela ya nyumba ya Gongo la Mboto unachukua wewe, unamkaza kuunga kibenteni. Toa maokoto mpe mdogo wako, usiniangalie mwangalie macho kama sambobo ambayo sio mchina hana.
Nyinyi mahayawani, naona nyinyi mahayawani, nyinyi mnao kazi ya kuboboja boboja kila siku, hamjapata mahaba muda mrefu. Naona nyinyi vipo vinavyowawasha, hamjapata wa kuwakuna. Sasa mnanionea donge mimi na bwanangu. Nisikilize Kinyamkela. Kuanzia sasa hivi huyu ndo ndugu yako, mimi udugu na wewe umekufa.
Mimi kwa taarifa yako sina undugu na wewe.
Yaani pambe tu.
Mimi na undugu na mtu anaelewa mwanaume. Wewe mshamba. Yaani wenzio tunalelewa.
Mshamba ni wewe, unagonganishwa na ndugu yako, wewe ndo mshamba.
Wewe unalea mwana, wewe mshamba. Mimi sina shida ya undugu. Sina shida ya undugu. Kwetu tumezaliwa 15, wewe wa nini hata ukifa chali.
Kama udugu ufe tu bwana, achana naye huyu.
Sawa, haina shida, ndugu yako ni huyo.
Undugu wewe usiondoka
Acha.
Kibenteni wangu simuachi na
kwetu.
Ah, mpishe mimi bwana.
Utaondoka wewe nakwambia.
nitamhudumia, mnifanyi chochote, simuachi kibenteni.
Pishe mimi.
Furaha yangu ni wewe baby, nakupenda baby, oh baby, oh, oh, oh. Hapo sio mchezo, vibe linaamka. Oh man, baby snow. Ah. Baby, unajua nini? Hapa beti tuongeze kitu cha yai ili sauti iwe laini. Sio unaona kidogo kama imekaza kidogo.
Kweli, ila sasa baby, kwa uimbaji huu unaousikia hapa kwako wewe, kutoboa au kutoka kwenye game sijui.
Nzuri. Sasa baby, mbona mimi ndo nakutegemea wewe alafu tena unanikatisha tamaa tena kweli?
Sio kama nakukatisha tamaa baby.
Hmm?
Alafu baby, nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani unajua yule mdogo wangu siku ile alipokuja hapa. Nisikilize basi baby. Yule mdogo wangu alikuja siku ile hapa alikwambia amezingua kishenzi. Yaani kaenda nyumbani kule Mbagala. Yaani ile nyumba kule sasa hivi wajomba zangu wameshikilia, kwa hiyo hata kodi sasa hivi sipati. Yaani maisha magumu. Bora tu mpenzi wangu utafute hata kazi. Tafuta tu kazi ya maana. Huu mziki unaoimba huu miaka inaenda toka nimeanza kuwa na wewe baby, yani hata upate hata show za kwenye vigrocery tu, hata vibaa vya mchwara upate hata show. Bora tu yani utafute tu kazi nyingine baby. Hata viwanda vya simenti. Baby.
Kwa umenichoka. Si ndio maana yake?
Mimi sijakuchoka baby.
Umenichoka, si ndio?
Sijakuchoka mpenzi wangu. Yani najaribu tu kuyajenga, yani tusaidiane kwa sababu mimi naona kabisa wewe mwenyewe yani kama vile unapoteza muda, yani toka umeanza kuimba, yani hata siku moja.
Sasa mimi napoteza muda kwako au unapoteza muda kwa nani? Basi sikuelewi. Yaani wewe baada ya kunipa mimi moyo, uniambie bwana bebi wangu, mimi sasa hivi inabidi nikuongezee hata matri mawili ya yai. Sauti ilegelegee. Hapo sasa hivi unaniambia eti nitafute kazi. Nitafute kazi gani afu mimi tayari nishakuzoea bebi wangu. Mbona unifanyia hivi?
Baby, sio kama mimi labda nimekuchoka labda nakusimanga. Yaani mimi najaribu kukusaidia na wewe. Mziki sasa hivi ni mgumu. Kwanza maisha yenyewe magumu. Alafu mziki unaoimba wewe baby, yani nashindwa kuuelewa, yani upo kwenye formula gani? Yani haueleweki mpenzi wangu. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia ukweli.
Sasa hiyo si bongo flavor imechanganya kama na vanga fulani, afu kuna mbolingo bolingo fulani hivi, afu kuna zile ngoma za kikwetu kama mdumange hivi. Wewe unachukuliaje huo mdumange? Au nikucheze mdumange hapa sasa hizi?
Hapana. Mimi nakwambia ukweli mpenzi wangu. Ukweli siku zote umeweka mtu wazi. Baby, kuimba hujui. Nyimbo zako mbaya, hazieleweki. Hivi wewe baby toka umeanza kuimba hivi kuna rafiki yako hata mmoja kama wanakusifia basi wanakuchora? Kuimba hujui mpenzi wangu, tafuta kazi, maisha magumu. Mimi sina haja hata kukuficha ficha sasa hivi, sina uwezo wa kukulisha mwenzio sasa hivi. Hela sina, kodi zile zilizokuwa nachukua mimi sasa hivi sipati. Mabwana wenyewe wa maana sasa hivi mimi walikuwa wananipigia pigia simu naenda kuchukua hela na kuja kukuhudumia wewe. Hakuna sasa hivi. Jua limekuwa kali mjini. Sasa mimi nafanyaje kwa mfano? Wewe una kazi ya kukaa tu ukiamka kwenye mkeka unaimba, mimi napata wapi hela kukuhudumia? Sina hela mimi.
Ushanichosha.
Pambana tu.
Huwezi amini ushanichosha. Sasa mimi hapa nitaishije kama wewe una hela?
Sawa sawa, kuishije baby? Kwani mimi nimekuzaa wewe kusema labda mimi ndo mama yako, nimekutoa tumboni mwangu umekulia hapa?
Aha. Kwa hiyo sasa hivi mimi unanitapika, si ndio?
Umenichoka, si ndio? Leo hii unanitapika. Unaona mimi sifai, si ndio? Sasa sikiliza, kuna wenzako wanahitaji sana kuwekeza kwangu. Wewe naona tayari ushachokana. Sawa eh? Kuna watu wanahitaji kunilelea mimi. Kwanza unaichukuliaje mimi wewe? Ala? Wewe jana mzuri. Sasa nikwambia kitu. Nipe siku hizi siku tatu, utajua mimi nani.
Kwa hiyo nichambe hapo nikupe siku 3. Sasa umeatimba, bora hata ungeongea na mimi polepole. Sina cha siku 3, nakupa dakika 3. Unakoenda uje uchukue takataka zako. Kafie kwenu, usinichanganye mimi, maisha magumu bado na watu nao wanichanganye. Nikulee, nikuhudumie kama mlemavu.
Yaani Vestina, malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Dada yako anataabika, dada yako anapata shida ninavyokuambia huko.
We.
Nisikilize sasa ninavyokuambia. Yaani dada yako anahangaika kama kunguna kilabuni. Maisha yanamwendea kombo, maisha yanamwendea upande, maisha yake yamekuwa magumu, nakwambia maisha yake yamekuwa magumu kama kipolo cha stili waya. Upo? Yaani saizi mpaka hela ya kula inampa shida.
Mimi si nilikwambia.
Wanashinda njaa kuanzia mwenyewe jioni ile na kibenteni wake. Kibenteni kazidi kukonda, kazidi kunyauka.
Wewe, mimi si nilikwambia, mimi nilikwambia tulia nikuoneshe kazi. Nakwambia nimeenda kwa wajomba zangu nimemshtaki. Kwa sababu gani afanye vile? Na saizi nafurahi na bado mpaka atamfukuza. Saizi si awali na pakulala yule kibenteni atakosa. Na kama yeye anataka kukaa nayo kibenteni, aende huko akajenge, sio kuleta laana kwenye nyumba ya babangu. Hizo laana za baba hizo.
Na pia hata wewe mdogo wake unafikiri kile kinyongo ulichomwekea ulichokasirika, unafikiri wewe atakosa kupata matatizo?
We.
Lazima ataabike. Yaani huko nakwambia anaswaruka huko hajielewi, maisha yanamwendea kombo, nakwambia kutwa kutangatanga na vibakuli vya mboga. Mama anashule anaomba mboga. Mpaka kwa Madam Kujela saizi anaomba mboga ninavyokuambia.
Basi yule ngume ndio kweli sasa, ndio ujue sasa alikuwa anatumia hela zetu za kodi na nimemkomesha.
Laana hizo, laana zinamkomesha.
Nimemkomesha yule bwana, atamtimua sasa hivi na bado pale nataka kumtimua. La sivyo yule mwanaume aondoke. Kama anataka kukaa kwenye ile nyumba ya babake mzazi, amfukuze yule bwana. Hataki wote go.
Sasa
Wakae mashambani go.
Vestina unafikiri yule bwana wa Kibenteni atakosa kuondoka pale? Maisha yashakuwa magumu, Kibenteni anashinda njaa kuanzia monile hadi jioni ile. Wewe unafikiri vipi? Basi bwana Vestina, huo ndo mchapo nilikuja kukuambia kuhusu dada yako kwa dhalili kwa nalipata. Sina maneno mengi. Mimi ngoja niondoke.
Basi sawa, wasalimie mtu na kibenteni chake. Waambie kesho nakuja kuwatimua, walale nje monile mpaka jonile.
Sina muda mchafuo mimi, nikaambia watajijua wenyewe.
Wasalimie shoga yangu. Umbea kazi, mbea kaweza. Pungasese mbea. Yaani kapambana mpaka kahakikisha wale watu wanaondoka. Ila namshukuru shoga yangu, mbea yake dawa.
Pungasese, shoga yangu. Yaani nashindwa hata nianzie wapi.
Anzia hapo hapo ulipoanzia.
Yaani yule kibenteni wangu alichonifanyia mwenzio Pungasese, ameniibia vitu vyangu ndani vyote. Yaani kaniibia mpaka nguo zangu za ndani ninapokuambia. Akiba yangu ndani kachukua. Hapa nipo sina hata mia mweupe. Na ile pagala mbagala ndio shanyang'anywa. Yule mtoto kanichonganisha na ndugu mpaka ile nyumba imezuiwa. Sasa hivi sina hata pa kukimbilia mwenzio. Kwa hiyo yani wewe ndio umebaki kama ndugu yangu, ni stili.
Hapana, mimi sina ndugu na wewe. Yaani usiforce kuuza kanzu nje ya kanisa. Mimi ndugu na wewe sina. Tumekutana kimjini mjini, tunamalizana kimjini mjini. Sijui unanielewa mama mwenye nyumba. Niambie shida yako bwana. Na kwanza nilikuwa najua yule kibenteni ndivyo nikimwangalia, anajifanya msanii akija pana kazi ya kuimba makelele, mtindo mmoja kuimba kwenyewe ajue na koloma kama kibabu cha kizungu. Nilikuwa najua mwisho wa siku anakuja kuibia yule. Na kweli.
Ndio hivyo.
Nicheke mibada mwenzangu sijazikafeli.
Ndio hivyo ameniibia ndugu yangu hapo, sijui hata kwao. Yaani nimekutana naye baa yule mtoto. Sijui hata kwao, hata pa kusema nimtafute sipajui. Hapa anapokuambia sina hata pa kumpata. Yaani hapa nimekuja tu nisaidie hata viunga kidogo hapa vinisukume sukume hata siku mbili.
Nikusaidie mimi na shirika msaada, shirika kutoa msaada. Aka mwenzangu, wewe ulikuwa unaenjoy na kibenteni wako, basi kibenteni wako sema na kibenteni wako diadia. Hapa hakuna cha kukusaidia.
Ni stili mwenzio. Sasa mimi unafikiri mimi nitaenda wapi sasa hivi? Ndugu zangu wote wamenitenga kwa sababu mimi nilikuwa nachukua hela Mbagala kule nampa kibenteni. Na yeye ndo ashakimbia, sijui hata kwao. Mimi nafanyaje sasa?
Na bado nimesikia taarifa wajomba hao wanakwambia mashangazi wanakuja wanakuja kukutoa mkuku mkuku, takataka zako zote wanakuja kuzitoa. Na huna pa kuishi mjini hapa. Yaani wewe tena huna jambo kwa mambo ulikuwa unafanya. Hakuna anayekataza kukaa na kibenteni. Lakini wewe tatizo lako kwanza ulikuwa unajifanya mtoto mdogo wakati kilomita zishasoma jua limekubaruza nakwambia gari la kokoto. Iko nilichokuwa nachoharibu. Kitu kingine una hela za kodi. Nyumba za Mbagala sio uko kodi huko unashindwa kugaia mdogo wako. Mdogo wako anapata tabu, hana maisha. Mtoto wake anadaiwa ada ya shule. Unashindwa kumpa maokoto mdogo wako. Haya, laana za Mungu zimekurudia.
Kwa Wewe sasa sawa, umeshindwa kunisaidia punga sasa. Kwa hiyo inamaanisha wewe habari za ndugu zangu Mbagala zote unazo. Kwa hiyo ndio ulikuwa unanifanyia mimi ubaya, unachongesha ndugu zangu. Unafikiri nyumba inaweza ikawa yako?
Wewe ulikuwa hujui? Unauliza na lutwitwi. Abedashuumolodoilide. Bwana girl.
Lakini mwenyewe mtu akupita tu utaondoka. Usitegemee kwamba unapofanya fiti na hapa ndio utapewa hata chumba cha bure. Mimi ndugu zangu nawajua, watakutimua kama mambo. Bora hata mimi nilikuwa nakuvumilia.
Omba omba girl.
Bora hata mimi nilikuwa nakuvumilia ukiwa una kodi.
Bwana girl. Mlea kibenteni girl. Unauliza na lutwitwi. Umeyataka tulia sasa ya faidi. Utashinda njaa bado utumbo uchanganyikiwe.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka